Karibuni tena katika channel yangu ya Cooking with Tina, na leo tunakwenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza sambusa za kuku, na hapa niko na wifi yangu Ashura. Tutakwenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza sambusa za kuku. Na please please please, next time unaweza ukawa ni wewe ukaje kupika na mimi. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja.
Sasa mahitaji yetu kwa ajili ya sambusa za kuku ni kitunguu kilichokatwakatwa vipande vidogo vidogo sana. Tunayo girigiriani iliyokatwakatwa pia. Tunayo juisi ya limao, tunayo binzari nyembamba, tunayo coriander powder, ni girigiriani ya poda, tunayo manjano ya poda na tunayo mafuta ya kupikia, tunayo tangawizi iliyosagwa na tunayo kitunguu swaumu pia imesagwa, na tunayo kuku iliyosagwa pia imechemshwa na tukasaga, na ndio itakayotumika katika utengenezaji wetu wa sambusa.
Na hapa tunakwenda kuanza jinsi ya kutengeneza hiyo filling ya kuku ambayo tutakwenda kuweka kwenye sambusa. Na mafuta yakiwa ya moto, tunakwenda kuweka hiyo binzari nyembamba. Naweka saumu, tutaweka na garlic na ginger, tangawizi. Hii ni kidari cha kuku, nimechemsha kidogo. Baada ya hapo nikaisaga. Unaweza ukasaga kwa kutumia food processor ama ukaichana chana na mkono, alafu ukaikatakata na kisu kufanya ndogo ndogo. Haya, na imeshakuwa tayari filling yetu ya kuku. Kwa hiyo naweka kwenye bakuli na kusubiri kwanza ipoe kabla ya kuanza kufunga sambusa. Na hapa tumerudi, nyama yetu imeshapoa, kuku tulioandaa kwa ajili ya filling, na natumia manda za dukani kama hii hapa, na nimeshaziandaa hapa. Manda yako hakikisha unazifunika wakati unaendelea kufunga sambusa zako ili zisikauke, zisiharibike, zisiwe kavu sana, maana zitaharibika. Na ukiwa unafunga sambusa zako utafanya kama hivi ninavyoonyesha hapa. Kwa hiyo utachukua manda yako utatengeneza kama triangle. Kwa hiyo utahakikisha unaminya kona hizi ili zifunge, zisibaki wazi, kwa sababu mafuta yataingia ndani na sambusa zako hazitakuwa nzuri. Kama hivyo umeshatengeneza pocket ambapo utakwenda kujaza topping yako, na uhakikishe kwamba hiyo filling yako, na uhakikishe kwamba haujazi sana. Kama hivi. Ukiona ni kidogo unaongeza kidogo, we mwenyewe kuridhika, kwa sababu ukijaza sana utakuwa unasababisha manda yako ichanike na Na filling yako yote itakuwa inatoka nje, kwa hiyo haitapendeza, itaharibu na mafuta yako, haitaenda vizuri. Kwa hiyo kama hivi unaona ninavyochukua hapo, unahakikisha umeminya, unabonyeza hapa, alafu utakwenda na hii ndefu utairudisha kama hivi, uhakikisha inapita usawa huu, alafu upande huu inakuwa inazidi kama hivi, unaona kama hivi. Kwa hiyo hii itakuja kupita hapa tena, na kila unapoenda hakikisha unaibana, hakikisha yani isilegee, kwa sababu ikilegea sambusa yako vyote vilivyomo ndani vitatoka, vitamwagika. Kwa hiyo hakikisha unakaza. Kwa hiyo itakapobaki fupi kama hivi, utachukua unga wako wa ngano ambao umechanganya na maji na chumvi kidogo. Kwa hiyo utaweka kama gundi yako kama hivi, utaweka, utafunga kama hivi, unaona ni tayari. Kwa hiyo hapa nitaonyesha mara ya pili, alafu nitaendelea kufunga, na ndio hivyo hivyo utakavyofuata ni procedure kama nilivyoonyesha kwenye ya kwanza ile ndio funga. Kwa hiyo ya pili hapa nitaonyesha pia. Kwa hiyo hapa nitaendelea kuzifunga mpaka nitakapomaliza manda yangu yote iliyobakia, na tutarudi baadaye kwa ajili ya kuja kuzikaanga. Haya, na hapa ndo tumeshafunga sambusa zetu. Narudi kwa ajili ya kuzikaanga. Mafuta tayari yameshapata moto kama unavyoona, na usipashe mafuta yako moto sana, kwa sababu sambusa zako zitakata bubbles, zitapata kama vipele fulani hivi. Kwa hiyo usiweke mafuta yako yapate moto sana. Kwa hiyo hapa nitaziacha ziendelee kuiva mpaka zitakapopata rangi ya brown, nitakuja kuzitoa. Kwa hiyo kama mnavyoona sambusa zetu tayari zimeshapata rangi nzuri. Hapa tunakwenda kuzitoa kuweka kwenye chombo chetu ambacho kinasaidia kuchuja mafuta. Na kufikia hapa ndo tumefikia mwisho wa video yetu kwa siku ya leo. Usisahau kusubscribe kama ni mgeni katika channel yangu, give a like, turn on notification ili uweze kupata video zingine. Pia usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki. Pia usisahau kunifollow katika akaunti yangu ya Instagram kwa ajili ya picha za video ya vyakula ambavyo bado sijavitengenezea video. Thank you. Bye.